Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, na kama ambavyo unaniona mbele yako hapa, mimi naitwa Jan Jiz, lakini sipo peke yangu leo. Tumekuja kumtembelea Madam Rehema Mwalupindi. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ambayo inafahamika kama Ijue Kesho Yako. Taasisi hii ni taasisi ambayo inajihusisha na utoaji wa elimu kwa upande wa wanawake, lakini pia watoto wa kike au wengine wanapenda kusema mabinti. Madam, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Mi wa afya njema.
Jina lako hilo nimelitamka mpaka tumbo linauma.
Mwalupindi utalizoea.
Mwalupindi hivi ni watu wa wapi?
Mbeya.
Mbeya. Okay. So umetoka Mbeya umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi au ni uliolewa? Mambo gani yamekufanya mpaka umefika huku?
Nilianza kazi, nilileta kazi kwanza, baadaye ndoa, sasa hivi maisha yanaendelea huko huko.
Kwanza nikupe hongera sana kwa kitu ambacho mnakifanya.
Asante, asante sana.
Mapokezi ya jamii ni makubwa, lakini pia kuna watu wengi ambao wanatamani kujua taasisi kama hizi inakuwa katika engo gani mpaka zinakuja, jina linaakisi vipi yale maendeleo ambayo yanapatikana. Kwa nini kwanza Ijue Kesho Yako?
Ijue Kesho Yako kwa sababu kama taasisi, kama mkurugenzi niseme, ni maono tu niliyoyapata kwamba nikaona kwamba wanawake wengi na mabinti wengi tunatamani sana kuzijua kesho yetu. Yaani kesho zetu zitakuwaje? Maisha yetu ya baadaye yatakuwaje? Na siku zote tunasema kesho yako inaanza leo. Na ndio maana kirefu cha taasisi kinaitwa Ijue Kesho Yako kwa kuipambania leo. Kwa hiyo ili kesho yangu iwe bora, mwanamke anatakiwa niitengeneze leo. Ili kesho ya yule binti iwe bora, anatakiwa aanze kuitengeneza leo. Kwa hiyo tukaja na Ijue Kesho Yako kwa kuipambania leo.
Okay. Kwa nini mmeamua kudili na wanawake na watoto wa kike wakati kuna watu wengine?
Kwa kuanzia tunadili na wanawake na watoto wa kike. Unajua sisi kama taasisi tumebase sana kwenye elimu. Si hatugawi hela, si hatugawi nini, tumebase kwenye elimu. Yaani mwanamke kwenye maarifa niseme. Mwanamke au mtoto wa kike anahitaji maarifa, aelekezwe. Yaani kuna vitu vingi tunahitaji kuelekezwa, tukishavijua basi kesho yetu itakuwa njema. Tumebase huko kwa sababu mimi mwenyewe si unajua, mimi mwenyewe mwanamke. Kwa hiyo naelewa zaidi, unajua na ni kitu ambacho niko ndani ya hicho kitu. Mimi mwenyewe ni mwanamke, mimi nilianza kuwa binti, nikaja kuwa msichana, sijui nikaja kuwa mama, sasa hivi naenda huko kuwa bibi. Kwa hiyo ni kitu ninachokijua, na ndio maana nikaanza huko kwanza kwamba sisi wanawake na watoto tukishazijua zile kesho yetu, ni rahisi kwa kizazi kingine, watoto tunaowalea. Kama unajua mwanamke ni mama, ni mlezi, ni mke, ni nini. Kwa hiyo akishajua yule, hawa wengine wote ni rahisi.
Kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye jamii yetu, lakini hata maendeleo ambayo wanayapata watoto wa kike ni kutokana na malezi kuanzia nyumbani, mashuleni na sehemu nyingine tofauti tofauti. Mnahakikisha vipi hizi taarifa zinafika kwa wahusika kwenye namna ya kutoa elimu? Yaani elimu inawafikiaje hawa wanawake pamoja na watoto wa kike? Mnatumia mbinu gani?
Kwa kuanzia, kwa sababu tulivyoanza, tulianza kwanza na magroups ya WhatsApp. Tukawafikia wale watu ambao ni rahisi kuwafikia wenye smartphone. Baadaye tulivyoona tukawa tunafanya makongamano ya wanawake. Tunafanya makongamano kwa sababu kwenye haya magroups hizi platform za WhatsApp ilikuwa ni kwa ajili tu ya watu wale wenye simu janja ambao tunaweza tukakusanyika tukafundisha humo online. Pia huwaga tunatumiaga Zoom meeting kwa wale watu wanaoweza kutumia zile Zoom meeting, tunaomba walimu wanafundisha. Lakini kwa sasa hivi tunaenda mbali zaidi kwa sababu tumeanza kuandaa hizi clubs za watu vijijini. Yaani kwa mfano kama wewe kijijini kwako unajua kabisa Manara TV wanafika kijiji fulani. Kwa hiyo mnaenda kufanyaje? Kwa hiyo pale mimi naweza nikatafuta fursa na wapataje ile kusanyiko la wale watu kwa ajili ya kufundisha kitu fulani. Inategemeana na hali, kwa sababu kabla hatujatoa elimu unafanya research kwanza hicho kijiji kinahitaji kitu gani. Kwa sababu sisi tumebase kwenye elimu, kwenye kufundisha. Tunafundisha kwanza, cha kwanza mwanamke ajitambue mwenyewe. Cha pili aijue afya yake ya akili. Afya ya akili humo ndio ina vitu vingi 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 vingi. Yaani vipengele vyote, yani sasa wataangalia kwa sababu kuna wataalamu wanaofundisha hivyo vitu. Wataangalia wao tunavyofanya zile research tunawapa taarifa. Kwa hiyo wanajua kijiji cha Rehema Kinahitaji wanawake pale wafundishwe kitu gani. Kwa hiyo tunaandaa zile clubs, tunakuaga ndio na kama ukiachana kongamano mijini sisi tunafanya makongamano, lakini sehemu kama hizo za vijijini zaidi tunawaandaa tu, labda tunaandaa chai, au kama ni mchana tunaandaa chakula cha mchana, kama ni usiku tunaandaa chakula cha jioni, tunaita wamama kadhaa, tunawafundisha kitu fulani. Humo tunakuwa tunatoa elimu, burudani, yani vitu vingi. Unajua kuna umri ukifika hutakiwi kusoma kama darasani, hautaelewa. Lakini kuna vile vitu ambavyo tunaelekezana, tunaulizana maswali hivyo, yani tunakuwa tunataka kufika vijiji vingi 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 zaidi kwa sasa hivi. Ila mwanzoni kabisa tulianza na watu wa simu janja kwenye magroups ya WhatsApp.
Umeongelea swala la kuwafikia watu tofauti tofauti. Mpo Dar lakini vijiji vipo mikoa tofauti tofauti. Labda tu tuanzie kwa Dar hapa. Maeneo gani na maeneo gani mmeshawahi kufika kwa ajili ya kufanya utoaji wa elimu?
Kwanza taasisi haiko Dar tu peke yake.
Oh, kumbe imegawanyika sehemu nyingi.
Taasisi mpaka sasa ina mikoa mitatu.
Hongereni.
Kama umepita kwenye peji yetu umeangalia mkoa tulivyokuwa tunazindua taasisi. Tulianza na Pwani, tulianza na Mlandizi, tulijumuisha Kibaha na Mlandizi. Tukaja tukaenda kufungua Mbeya. Na sasa hivi na tukaja tukafungua Dar es Salaam. Lakini lengo tunafanya hivyo kwa sababu gani? Mkurugenzi kama mkurugenzi anipo Dar es Salaam. Nataka kufanya hizi elimu zifike sehemu nyingi, mikoa mingi zaidi. Nafikaje kwenye ile mikoa? Kwa mfano kama Mbeya. Mbeya kuna taasisi ya Ijue Kesho Yako iko pale. Ina watu, ina watendaji, ina mwenyekiti, katibu, nini kule inaendelea. Wale ndio unakuwa rahisi kuwafanya research vijiji gani, twende vijiji gani. Alafu watatuma taarifa huku, sisi tunafanya research, tunaomba. Kwa sababu sisi kiukweli hatuna mtaji, tunategemea sana wadhamini. Kwa hiyo tunaomba wadhamini, tukipata wadhamini hata walimu tunaomba. Tunaweza tukaja kwa hospitali fulani tunahitaji afya ya akili, tunaenda kuwaomba walimu kadhaa. Tunaandika barua, tunaenda tunaomba madaktari, tunaomba nini, tunapewa gharama zao. Kama hospitali zingine zinasema tu nenda nao tutawalipia sisi. Tunawapeleka kule, tunawakusanyishia ile darasa, wanafundishwa. Kama ni semina ya siku kadhaa, wanafundishwa. Kwa hiyo lengo la kuwa mikoa mingi ni ili kuweza kuwafikia wale vijijini. Ila kwa sasa tuna mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya na Pwani. Ila tunategemea kama Mungu akijalia tutategemea kufika mikoa mingi mingi zaidi.
Kwa mfano mikoa gani miwili ya karibu?
Ya karibu ni Morogoro na Iringa.
Okay.
Ndio tunaitamani kuifikia hiyo.
Sawa. Utoaji wa elimu una mambo mengi sana. Kabla tujaendelea, mimi binafsi natamani kusikia, najua kuna watoto wa kike hapa wanaangalia. Kuna swali nataka nikuulize. Kwa mfano, kwa mtoto wa kike ambaye anatimiza miaka 18 ili kuanza kujitegemea na vitu vingine katika maisha yake viende vizuri, ni vitu gani ambavyo labda anatakiwa kuvizingatia?
Kitu cha kwanza ajitambue yeye. Ndio maana kwenye taasisi tuna somo la kwanza kabisa, mtu yote anayejiunga kwenye taasisi, somo lake la kwanza inakuwa kujitambua. Kwa sababu akijitambua yeye, akishajijua yeye ni nani, yeye ana thamani gani, yeye ana vitu, unajua kuna tunasema wajibu, majukumu. Unajua mtoto wa kike sisi tumezaliwa na majukumu, wajibu wetu. Yaani kwa hiyo lazima afundishwe ajijue yeye kwanza. Kwa hiyo wale walimu wakishadili naye pale itamsaidia kwenye mambo mengi, mengi sana, yani ambayo nikianza kuelezea hapa ni mengi. Ila ukishikilia tu neno moja tu kwamba anatakiwa ajitambue yeye. Walimu wanaelewa kwamba kule kwenye kujitambua huyo mtoto wa kike kuna mlolongo wa masomo mengi sana ili yeye ajijue. Kwa sababu akijitambua itamsaidia kwenye mambo mengi sana kama ukuaji wake, ubinti wake, kuishi na watu wanaowazunguka, kudili na zile hatari zinazomzunguka kama mtoto wa kike, ziwe za nyumbani, za shuleni, za mtaani, zote zile anafundishwa. Lakini pia kujua wajibu wake. Unajua mtoto wa kike pia ana wajibu. Kuna mwingine amekulia kwenye maisha labda anapewa kile anachokiomba, anakipata kwa wakati. Kwa hiyo akikutana na jamii inamnyima vile, anaweza kufanya ile hali inaweza ikampelekea akawa anafanya akapotea, yani akafanya vitu ambavyo havipo. Lakini akishajitambua ataelezwa kwamba kuna kukosa, kuna kupata. Kuna ukiwa kwenye hatari hii wewe unatakiwa ujilinde vipi ukiwa umepata ile hatari au inakunyemelea au kuizuia kabla hujaipata. Kwa hiyo pia huwa tuna clubs za watoto wa kike. Sasa hizo tunazifanyaga mashuleni.
Kwa mwaka huu hatujazifanya sana, lakini tunategemea kuanzia mwakani tuzifanye kwa wingi hizo clubs za mashuleni, kwamba tunaomba wanafunzi wa darasa hili wa umri fulani, kwa sababu madarasa pia uwaga haujumlishi watoto wa kike wote, unaangalia umri fulani. Labda nataka watoto wa form 4 tu, form 6 tu, wa chuo ndio unaandalia madarasa kwa staili hiyo. Lakini pia tuna zile clubs za watoto ambazo kwa mtoto wa kike, sio kila mtoto wa kike anaweza kuongea na mzazi wake yale yanayomuumiza. Lakini akishaingia kwa mtu, akaingia kwenye clubs labda zile za, akakutana na mtu mwingine, ni rahisi kumuelezea yale yanayomuumiza, kwa sababu unajua sisi watoto wetu wanafikiriaje? Wanafikiri nikimwambia hiki kitu mama ananionaje? Nikimwambia hiki labda atamwambia baba au atamwambia shangazi. Lakini akishakuhoji wewe, anajua nimeongea na mtu, nimekutana na mtu, nimemuelekeza vile vitu, vitaishia kwake, mtadili naye wewe na yule mtu, mmeongea, anajua siri yake iko salama, ni rahisi kufunguka na kukuelezea. Alafu wale wanaowafundisha hivyo vitu ni wataalamu, wanajua, ni watu ambao watu wamesoma saikolojia za watoto, wanaelewa. Kwa hiyo akiwa anaongea naye yeye kama yeye, inakuwa ni rahisi. Sasa hiyo sio tena kwa mkurugenzi, mimi mwenyewe sina hizo fani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuwasogeza wale watu wenye fani hizo karibu na hiyo jamii inayohitaji huduma zao. Kwa kama wanasaikolojia, unakuta kumpata mwanasaikolojia labda ukalipie, sijui ukafanya nini, lakini kwenye taasisi na kusogezea karibu yule mwanasaikolojia ili hao wa chini wawe rahisi kumpata.
Watoto wengi hususan wa kike wanapofika chuo maisha yanabadilika. Kuna maisha wanayaiga, maisha yanawateka, kuna vitu vingi wanafanya. Watoto kama hawa ambao maisha yanaenda kubadilika wakiwa mavyuoni, aidha kulingana na maisha magumu au mikumbo ya makundi, una kitu gani cha kuambia?
Sio kitu kizuri, lakini ndio maana tunasema mtoto yoyote akishafundishwa, unajua ile zile zama za kukalilishwa za kufanya nini zimepita. Yaani akishafundishwa kujitambua, mtu yoyote, yani mtoto yoyote anayejua thamani yake, anajijua yeye, hawezi kuiga kitu chochote. Hawezi kuseme kubadilishwa na mazingira, kubadilishwa na hali. Ni ngumu sana, hata sio tu mtoto, hata kwa mtu mzima ambaye ameelewa. Unajua shida ni kwamba jamii tulioikuta, yaani kama mimi mtoto wa kike nimekuta, sijafundishwa, lakini nimekuta wale labda jamii yangu inaishi hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna wengine wanasema si sawa, wengine ni sawa. Kwa mfano unasema hivi, labda tuseme mfano mdogo kwamba umefika kwenye jamii, mimi nimezaliwa kwenye jamii, labda umezaliwa kwenye jamii, umefika humo ndani ya jamii, dada yako anatembea labda na mume wa mtu, sijui huyu anaenda anajiuza mtaani, jirani unakuta amepanga barabarani. Mtoto yule, mtoto anavyokuwa uwaga hakui kwa anachoambiwa. Yaani ajifunzi kwa anachoambiwa, anajifunza kwa anachokiona. Kwa hiyo inafika muda, kuna muda mazingira yakimbana, yeye ataona kufanya vile ni sawa, mbona fulani alifanya na maisha yake yanaendelea. Lakini akishapata elimu ambayo ikamtosha, akaielewa kwamba yeye akajitambua, ndio maana kwenye kujitambua kuna mlolongo. Akishaelewa hilo, ni rahisi kumsaidia popote, na wewe mzazi ukawa salama, kwa sababu unajua ninayemtuma sehemu fulani, labda shuleni, ninayemtuma sijui boarding, tayari ana uelewa wake ambaye amefundishwa, ambao pengine mzazi, sio wazazi wote, wengine wamejaliwa, ambao mzazi kama mzazi umeshindwa kumwambia. Wanasema watoto wetu, ukishindwa kumpa taarifa sahihi mtoto wako, mwingine atamfidi za kwake ambazo yeye ndo ataona ndo sahihi, atatembea nazo hizo hizo. Kwa sababu mzazi si umeshindwa kumwambia ukweli, basi mwingine atakuja atamjaza ule ukweli anaojua yeye, atatembea nao huo huo. Ndio maana tumebezi sana, yani tumebezi sana kwenye hizo elimu tu. Kuna vitu vingine kwenye taasisi, lakini hivyo ni pati tu ya taasisi. Kwa mfano tunafundishana habari za uwekezaji, mikopo, akiba, malezi, hivyo ni vimo kwenye taasisi. Yaani tunafundishwa vitu vingi vingi, lakini kikubwa lengo la taasisi ni mwanamke mwenyewe ajitambue, alafu na hivyo vingine vyote vinafuata.
Tumezungumza mengi, kuna kitu atakuwa umejifunza hapo wanaitazama interview hii hapa, lakini pia wewe binafsi sasa kama mkurugenzi una kitu gani cha kuambia jamii kulingana na kile ambacho mnakifanya kwenye taasisi yenu?
Ni naiomba jamii Taasisi yetu ya Ijue Kesho Yako imekuja kwa wakati sahihi. Yaani mtu asione kama amechelewa, imekuja kwa wakati sahihi. Tunafanya makongamano kama sasa hivi tuna kongamano tarehe 12 mwezi wa 10 itafanyika Mlandizi, ambayo itahusisha mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Kibaha, Pwani na Morogoro. Watu wasione kama ni sehemu ya kuja kupiga, tuseme anakuja mtu anakwambia mimi naenda kurefresh mind tu. Aje akiwa na lengo la kujifunza. Yaani ifike hatua tunahitaji kufundisha. Yaani wanawake sasa hivi tunahitaji kuambiwa ukweli. Yaani kama umezingua akwambie umezingua. Yaani mtu asikuonee aibu.
Sema kuna kauli inasema mnapenda kudanganywa sana.
Yaani ndio sasa natakiwa tutoke huko. Tuamie, kama kudanganywa utadanganywa kwenye vitu vingine, wewe umeamua akili yako idanganywe. Lakini zile taarifa sahihi zinazokuhusu, kama umeharibu, mtu akwambie moja kwa moja umeharibu. Kwa sababu akikwambia umeharibu na ukajua umeharibu, kusahihisha ni rahisi kuliko anajua kabisa nikimwambia madam hapa ameharibu atachukia. Kwa hiyo anazidi kukudanganya kwamba hujaharibu, unazidi kuharibikiwa zaidi. Ndio mwisho wa siku tunatunza mavitu, tunadondoka mapepo makanisani huko, ulifanya kitu kidogo hubu, kumbe moyo umejaza vitu vingi, alafu na wewe huna taarifa, unajiona kama vile yani unaonewa. Ndio maana tunasema wanasemaga msemo mmoja kwamba unaweza ukasema ukaishi mahali ukahisi unateseka, kumbe hata uteseki, ila wewe ndio unajitesa. Yaani wengi tuko hivyo. Yaani unaishi mahali wewe ukikaa mimi, yaani unajiona unateseka, kumbe wewe unajitesa. Ambapo ukiamua ukijiswitch tu kidogo, maisha yako yatakuwa, utaona kabisa unaishi maisha ambayo ni sawa na waishi wengine. Sasa wakukwambia huo ukweli kwamba wewe hapo unatakiwa ubadilike 1 2 3, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani hata wewe mwenyewe ukapata muda wa kujifanyia zile unasema ukajali ukajivaluate mwenyewe, yani ukapata hata ule muda wa kukaa peke yako kwamba mimi udhaifu wangu 1 2 3, nguvu zangu ziko kwenye 1 2 3, ukajichanganua. Alafu umeshaambiwa ukweli. Mtu yote anayejivaluate, anayejifanyia zile unasemaje kizungu sio meditation, anakaa ni yule ambaye anajitambua na ameambiwa ukweli kwamba wewe una hasira, sijui hasira zako zinakuharibia hiki na hiki na hiki, wewe una tabia ya uongo, wewe uongo unakupelekea hivi na hivi, ili uache ufanye hivi. Kwa hiyo hata ukikaa kujitoa huko ni rahisi kuliko wewe unayejiona uko sawa, alafu mtu naye anakujazia kwamba upo sawa. Hapo huwezi kwenda mbele.
Shukrani sana kwa nengo hiyo hapo, lakini labda tumalizie kwa kufunga. Kuna matukio mengi saizi ya unyanyasaji, lakini hata upotevu kwa watoto, hususan watoto wa kike, yanatokea sehemu mbalimbali. Mna kitu gani hapa cha kujifunza au kufanya hili jambo sasa lisiwepo au kupotea kabisa?
Kwa kweli matukio ni mengi, tunayaona, tunayasikia, ni mengi sana. Lakini uwezi, tunasema hivi, kuwafikia jamii, yani kumfikia kila mtu ni ngumu. Lakini basi acha wale, yani watujifunze. Unajua mimi naaminigi, sijui kwa nini, mimi naaminigi sana nguvu ya mwanamke. Yaani uoga mimi kwenye jamii hakuna mtu anayemwamini kama mimi, yani kama mimi. Kwamba najijua mimi nikibadilika, nikawa na usubutu wa kufanya kitu chochote, wa kumlinda yule mtoto, awe wangu awe wa jirani, ni rahisi kukomesha hivi vitu vya ukatili. Lakini ile ukisema, na yote haya yanatokea kwa sababu ndo tunasema hivi, wanawake wengi tumezoea kuonewa huruma. Yaani sehemu ambayo huhitaji kuonewa huruma, wewe unaonewa huruma. Unajiona unasaidiwa, kumbe akili yako inazidi kudumaa. Ndio tunawaua hao wengine kwa sababu tunashindwa kuwasaidia. Lakini tungekuwa watoto wanawake tuko mbele. Kama sasa hivi tena unaona wanawake ndio tunaongozwa na Mama Samia, naye ni mwanamke. Sasa wewe simama pale kama mwanamke kwenye jamii yako kuzuia hivyo vitu vya ukatili. Unaona mtoto wa jirani, unaona sijui nani anafanyiwa, wewe ndio uwe chanzo cha kusaidia ile. Sawa, kuna mimi nakutana na, nimekuwa nafanya interview na wanawake wengi wengi wale wanakuja tunaongea. Mwingine anakuambia labda nikisema jamii itanichukuliaje, au wale watu watanizuia, kuna watakugeuka, watakuzuia, tuseme wanakunanilia familia yako kwamba fulani ndo kasema sijui nini. Alafu pia hata hawa tunaowatolea taarifa nao sio salama sana, kwa sababu nao ni binadamu. Lakini ukishapata, ndio maana nasema hivi, elimu hizi tunavyowafikia wengi Zinawasaidia, ajue hata yule mwingine anamsaidiaje. Kuna mwingine sio tu watoto wanafanyiwa vitu vya ajabu. Tunaona, yani mimi siaminiki kama eti kwenye jamii vitu vinafanyika hawaoni. Wanaona, lakini ile uthubutu wa kutoa taarifa na kuvikomesha vile ndio shida. Lakini tukiungana wanawake tukajua namna gani ya kuisaidia jamii yetu. Hapa tunazungumzia watoto wote wa kiume na wa kike na vijana wetu na kaka zetu, waume zetu, yani hivyo, baba zetu. Tukikubali kusimama sisi kwenye nafasi zetu, itakuwa ni rahisi kusaidia hivyo vitu vya ukatili, ukavitolea taarifa, ukaangalia namna hata ya kumsaidia yule. Unajua kuna watoto wengine tuseme, kuna watoto wengine maisha yalioishi, ukatili aliofanyiwa anafanyia na wengine. Unajua unaposema ukatili sio wanafanyiana, wanafanyiwa tu. Kuna mtoto mwingine anamfanyia mtoto mwingine kutokana na mazingira aliyoishi yeye. Kwa hiyo kama mwanamke ukisaidia ile, ukatoa taarifa au ukaangalia namna yote ya kuzuia vile, huyu akafanya, huyu akafanya, huyu akafanya, hivi vitu vitapungua. Ikiwezekana vinaweza vikaisha kabisa kama tutashirikiana kwa aina hiyo na tukapata elimu tu, sio kila taarifa ya kuisambaza sambaza. Kama hivyo unaona mtu sasa hivi anaona sijui mtoto anapigwa, yeye anarusha kwenye grupu. Sasa unashindwa kuelewa anahamasisha kile kitu, anazuia, anafanya nini, unaona? Kwa hiyo sio kila anayepata taarifa anajua kuzichakata. Mwingine unavomtumia yale madude, sijui mtu anapigwa, mkatili sijui amekatokata mapanga, unatuma tu, una forward sijui. Mwingine akikiona kile, anaona mara mbili mara tatu, anaanza kuzoea kwamba ni sehemu ya maisha, jamii inayoishi hivi vitu vipo. Siku kesho na kesho kutwa anaanza kuona ni kawaida, yeye kufanyia vile vitu anaona ni kawaida. Lakini pia ukishapata elimu, ndio maana tunasema tunahitaji sana elimu sana. Hiyo ni Tanzania nzima, hatunaga taarifa sahihi. Yaani hatuna uelewa wa taarifa kwamba hii taarifa ni nzuri au ni mbaya, niitume au nisiitume. Tukiwa wote hivyo itasaidia sana kulinda na kupunguza, ikiwezekana kuua kabisa ukatili unaoendelea wa watoto wa jinsia zote, hata sisi wenyewe wanawake, ukatili wa wanawake pia, hata wanaume na nyinyi mnafanyiwa ukatili. Inaweza pia ikazuili, ikapungua, watu wakaingiwa na ule uoga, hatimaye jamii yetu ikaacha hivi vitu.
Okay. Kirefu cha taasisi tunasema?
Ijue kesho yako kwa kuipambania leo.
Oh, wow. Bwana, ijue kesho yako kwa kuipambania leo, kwa sababu leo yako ina vitu vingi sana ambavyo inatengeneza kesho yako kuwa bora zaidi. Kitu kizuri ni kwamba umepata wasaa kututazama hapa kuanzia wakati tunaanza, lakini mpaka sasa tunaelekea mwishoni. Kabla sijafunga, labda nikupe nafasi ya mawasiliano kwa wale labda wanaotaka kutoa msaada, kuungana na nyinyi katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Kwa mawasiliano, sisi kwanza, kitu cha kwanza kwa taasisi, ombi letu tuseme, ombi kubwa sisi la taasisi ni mataasisi mengine, serikali, maofisi mengine ya serikali. Tumeshasema taasisi yetu imebase sana kwenye kutoa elimu. Basi watufungulie milango, hatuendi kuomba fedha. Ikitokea tumeenda kuomba fedha basi kuna kitu kingine. Lakini cha kwanza tunachokiomba ni walimu. Unaandika proposal, unaandika barua labda tuseme, unapeleka labda tuseme Muhimbili, sijui wapi, yani mahospitali mengine ya makubwa au ofisi fulani unahitaji elimu kuhusu fulani, maofisi ya uwekezaji haya, mabenki. Tupewe nini? Tupewe kipaumbele yani. Nipewe watu, naomba walimu wafundishe. Nimeshatengeneza platform ya watu. Wapo. Nimekuja kuomba walimu waje tu, iwe rahisi kwa sisi kupata walimu kwa ajili ya kufundisha. Lakini pia tunaombaga udhamini. Kwa mfano tunapokuja kutoa elimu eneo fulani, tunaomba udhamini, yani watu wadhamini tuendelee kutangaza, kwa sababu unapotudhamini pia tunakutangazia biashara yako. Kwa sababu makongamano yetu sisi yanachukua watu 300 mpaka 500 kwa sasa hivi, kwa sababu tumeanza. Japo tunategemea huko watu watakuwa, Mungu akisaidia. Basi tupate hiyo huduma kwa wakati. Kwa sababu unakuta umelipia labda umeomba umelipia ukumbi nini, umeshaomba proposal, unaomba mwalimu tarehe fulani. Inafika hiyo tarehe hawakupi wa mwalimu, labda amebadilisha, amefanya nini. Au unafika kwenye timu mwalimu, kwenye eneo watu wameshafika pale, mwalimu haji. Na umeshatangaza kwamba utakuwa kwa mwalimu labda elimu ya mikopo au malezi au uchumba na ndoa, alafu yule mwalimu haji. Kwa hiyo inatulazimu mpaka tuanze kuchukua wa kulipia, kwa sababu unajua wa kumlipa atakuja tu. Wakati ni vitu ambavyo tunaweza tukavipata kwa free, mtu akaja akatoa elimu.
Inatulazimu tuanze kutafuta wa kulipia ili tunajua huyu atakuja. Sasa pia inatupa wakati mgumu kwa hao wanaotudhamini. Makampuni mengi yanatudhamini, tunashukuru. Hata hatua tuliofika tumedhaminiwa na makampuni mengi na tunaendelea kudhaminiwa, tunawashukuru. Lakini watupe kipaumbele, wakiona barua inaomba mwalimu wa Ijue Kesho Yako kuhusu somo fulani, kwa sababu mpaka tunapokuja kuomba labda afya ya akili, tunaenda kuomba wale wataalamu wa afya ya akili, kwa sababu mimi kama taasisi sijui hiyo, na mimi mwenyewe najifunza kupitia hiyo. Nataka kusoma habari za mikopo, mimi mwenyewe najifunza. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba wataalamu, tunahitaji ile taaluma yao, ile utaalamu wao, elimu yao wawagawie na hao ambao wameshindwa kuwafikia au wameshindwa kuwafikia maofisini kwao kutokana na gharama. Hilo la kwanza. La pili, tunaomba watu wajitokeze udhamini. Tunavyoomba udhamini, tunaomba watupokee, kwa sababu lengo letu ni hilo, kutoa elimu mbalimbali kwa jamii. Lakini la tatu, tuoga tunafanya makongamano ya kukutana. Hayo makongamano yetu hayahitaji shida sana, kwa sababu huwaga tunachaji. Yaani kama tunasema baki ingilio 20,000 20, tunaenda pale tunapata elimu, tunakula, tunakunywa, tuna connect, tunafanya nini. Na nyinyi sasa waandishi wa habari, na warudia kwenu nyinyi wa TV, tunavyoalika ile ni platform tunawapa. Mnakuja mule, njoo msituchaji, sisi mtu situfanye nini. Oh, niko busy, sisi niko koji nini, mje. Na nyinyi mje. Mnakuja kwa sababu mnajifunza vitu pia vingi. Mnakutana na watu, mnafanya nini. Kwa hiyo hivyo vitatu. Mje.
Bwana, shukran sana. Hiyo ni taasisi ambayo inafahamika kama Ijue Kesho Yako. Tumezungumza mengi sana, lakini kama ambavyo umemsikia mkurugenzi mwenyewe amefunguka na kuweka wazi kile ambacho taasisi hiyo imekilenga haswa. Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Na kukumbusha kitu kimoja, sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata nguo kali ukapendeza, alafu siku yako ikaisha vizuri kabisa. Jamaa anaitwa Sharo Baro wa Instagram. Ana maduka mawili. Duka la kwanza liko pale Sinza Mori, lakini pia ukienda Magomeni kanisani utakuta duka lake pale imeandikwa Sharo Outfit. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye amefanya tunaonekana vizuri sana. Hii ni Manara TV. See you until next time. Manara TV, stream your world anytime.